Hello, it's your BOY Bin Faidha all the way from Kuchie Burudani. Karibu ndani ya The Infotainment Show kutoka channel yako pendwa ya burudani Kuchie Burudani. Bila kupepesa chembe ya muda, leo hii tupo hapa kwa hisani ya Lava Lava. Bwana Abduli huyo humu ndani akiwa na Billnass Nenga wanakwambia bia nyama. Sasa bia nyama kwa jina lenyewe la jina la wimbo unaona unaweza ukapata idea kwamba bia nyama, maana katika vitu ambavyo vilikuwa vinafanya pea kuna chapati supu, chapati mbili supu, wengine wanakwambia supu maandazi, wengine bia nyama, yani bia mwenzake nyama, bia nyama. Kwa hiyo mtu ukishakunywa bia basi asubuhi ukiamka kidogo angalau upate nyama ili akili ikae sawa. Kwa hiyo inavyoonekana kwa jina la wimbo inamaanisha hivyo, bia nyama. Sasa kilichomo ndani bado sijakisikia, sasa tupate fursa tukisikie kwa pamoja ili tuone yepi yaliyomo.
Chupa limka na chai au sio?
Love bite. Niko na zombi shetani.
It's the kids, baby.
Kebana ba.
Umesikia intro kwanza hiyo? Kwanza inaonekana hii ni mikono ya Stukizi. Sema Stukizi dai bwana. Humu ndani Love Bite anamwambia zombi shetani. Kwa humu ndani bwana zombi kawa shetani, lakini vile vile bwana Diamond Platnumz mara zote akianzaga na Stukizi anamwambia we zombi haujui. Kwa hiyo zombi bwana inavyoonekana anazidi kuwakosha wasanii ambao wanafanya na ukazi kiasi kwamba lazima wampe shout out mwanzoni pale. Sasa hii la shetani hili na ndo nalisikia kwa bwana Love Bite hapa, kumbe bwana zombi vile vile shetani. Yaani achilia mbali uzombi tu lakini shetani. So kwenye intro vile vile tunasikia intro ya Billnass akiwa anakuambia kwamba chupa limeamka na chai ya, alafu mwishoni anaipiga nding, ikiwa inamaanisha nenga hiyo. So mchezo. Then baada ya hapo tunamsikia Mr Love Bite kama kawaida intro yake ile ya Love Bite, Mr Love Bite. So wanaanza na bia nyama bia, na ngoma hii ni piano kama kawaida, kama nilivyohisi, maana kwa jina la lile linavyoonekana ni ngoma moja ya kubang na nini ya kupare. So wanaanza na bia bia nyama bia, let's party.
Kankoroga huyo sina munaye, mwambie asipige simu, sina mpango naye. Kakoroga huyo sina munaye, mwambie asipige simu, sina mpango naye. Kankoroga huyo sina munaye, meseji zake zanikata simu, sina mpango naye. Kakoroga huyo sina munaye, mwambie asipige simu, sina mpango naye.
Yeah, verse ya kwanza hiyo Mr Love Bite, Lava Lava all the way from WCB Wasafi. Anakwambia kakoroga huyo sina hamu naye. Ehe, anakwambia vile vile mwambie asipige simu sina mpango naye. So tunapata picha kwamba anamzungumzia mpenzi wake ambaye yeye anahisi sasa kama kakoroga. Kakoroga vipi? Na umeonekana kama bwana Love Bite hapa kidogo katendwa, umeona bwana. Hadi mpenzi wake kidogo kachukua upande wa moyo, akaondoka nao. So anawaambia watu mwambie asipige simu sina mpango naye. Oh my God. Kwa hiyo Mr Love Bite inavyoonekana hapa kala mtendo hapa katendwa. Kwa hiyo bwana, kwa hii kweli hii lazima bia ihusike kwa namna moja au nyingine kwa verse ya kwanza peke yake. So verse ya kwanza lakini haijaisha. Acha tuendelee kumpa sikio Mr Love Bite.
Shobo na mapenzi sitaki kusikia, kwa kwake sina ujanja, bora ngazi kwa chia. Mwenzenu siwezi, nishachoka kulia, hata nkeshe viwanja nijipoze na bia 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 nyama bia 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 nyama bia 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 nyama bia bia
Wow, unamsikia Mr. Love Bite Lavalava huyo? So mchezo. Kwanza Lavalava anamalizia verse yake ya kwanza, anakwambia shobo na mapenzi sitaki kusikia. Masiala mapenzi ni mapenzi sio poa. Anakwambia japo kwake sina ujanja, bora ngazi kuachia. Inavyoonekana Love Bite huyu binti alimpenda sana. Yaani ni kwamba hamna namna, yaani kwamba anamuacha lakini hana namna. Umeona eh? Kwamba japo kwake sina ujanja, bora ngazi kuachia. Anaendelea kukwambia kwamba mwenzangu siwezi, mi nishachoka kulia. Bwana, kwa Love Bite inaonekana ili jambo muda mrefu lilikuwa kwenye moyo wake, kashalia sana, kashafuta sana machozi. Yaani inapoonekana katikati hapa alinunua sana leso Love Bite kufuta machozi, lakini wapi, mpaka kama kuachia ngazi, sio mchezo. Anakwambia acha nikeshe viwanja, nijipoze na bia. Alafu umesikia mkola sio bonge moja la chorus, bia bia, bia nyama bia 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 nyama bia. So mchezo, let's party.
Kebana ba. Sasa ni tungi na mishikaki, alileta makuzi majuzi kati, eti baby tuchati, nisha block namba shobo sitaki.
Unamsikia Nenga? Kwanza Nenga katika masuala mazima ya piano, umeona, katika masuala mazima ya piano ameonyesha mwendelezo, consistency ndani ya sio chini ngoma 2 3 4 5 za mwisho, bwana Nenga kagonga piano na piano zake za kwenda. Kwa hiyo unapomvuta bwana Nenga katika piano lako, basi mara zote waga haachagi deni. Lakini vile vile ukizingatia Mr. Love Bite Lavalava all the way from WCB Wasafi. Know what I'm saying? Bwana Lavalava ngoma zake tatu za mwisho zote kapiga piano, zote kapiga piano. Kwanza I mean ngoma mbili za mwisho kabla hii ya bia nyama bia, kuna Tajiri. Tajiri hakuna asiyejua, ngoma ambayo imeenda viral kuliko na watu wakawa wanadai kwamba Lavalava mbona na hivi na hivi na hivi, akaja kuonyesha kwamba mimi ndo Lavalava. Mr. Love Bite sio mchezo. Lakini kabla ya hapo, I mean kabla ya hapo vile vile akaja akawa na ngoma Kikao. Ilianza Tajiri, ikaja Kikao. Tuna kikao. So mchezo, bonge moja la piano, alafu anakuja nakwambia bia nyama bia. Oh my god, hatari. So chorus ya kwanza inaisha, I mean chorus inaisha baada ya verse ya kwanza ya Lavalava, then anakuja Billnass. Anakuja Nenga. Nenga anakwambia sasa nitunge na mishikaki. Kipo wapi? Yale yale. Yaani kwamba bia mwenzake nyama, yaani unapiga tungi napiga na mishikaki. Yaani baada ya kutendwa na kulia sana, na kuhusisha sana leso mida ya katikati kwamba bwana yeye ni sharia sana, sasa leso njoo ufute machozi. Sasa tunasema tunaachana naye. Kinachofuata tunapiga tungi na mishikaki. Anakwambia alileta makuzi majuzi kati. Nenga bwana.
Dadi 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 ena kupelekeshana mimi sitaki tena, bora nibaki zangu dailema, nikesha na mitungi na maganja wena. Dadi dadi wena zile bongo movie movie masinema, bora nibaki zangu dailema, nikesha na mitungi na maganja wena.
Billnass, Billnass.
Shobo na mapenzi sitaki kusikia, japo kwake sina ujanja, bora ngazi kuachia. Mwenzenu siwezi, nishachoka kulia, acha nkeshe viwanja nijipoze na bia. Bia, bia, bia nyama bia, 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 bia nyama bia, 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 bia nyama bia, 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 bia nyama bia.
Sio mchezo wewe, sio mchezo, bia nyama bia. Bwana Nenga katika verse ya pili anakwambia eti baby tuchati. Nisha block, anakwambia asha block namba, namba shobo staki. Yaani kwamba yani inavyoonekana bwana Lavalava na Nenga kujipata kwenye bia. Sasa ni maana ya mapenzi yaliwashinda, wakaja wakajipata kwenye bia, wakawa na enjoy maisha, au sio? Baby anakuja, baby tuchati na nini na nini, anakwambia no, nishawa block staki, shobo hataki. So mchezo. Anakwambia kupelekeshana mimi sitaki tena. Bora nibaki zangu dilema. Unajua dilema? Dilema ni njia panda. Yaani unaenda hivi Kulia kuna njia, kushoto kuna njia, niende wapi hauelewi yani. Na dilema yenyewe kwamba inakuwa katika mazingira ambayo hauelewi. Kwa hiyo unashirikisha halmashauri ya ubongo, niende kulia niende kushoto. Hapo ndo dilema. Kwa hiyo bwana Nenga anakwambia bora baki zake dilema kuliko aende kwa mpenzi wake. Anakwambia ni keshe na mitungi na maganja wena wena. So mchezo. Yote mapenzi hao. Yaani haya yote mapenzi ndio yamesababisha hivi vitu. Hatari, hatari, sio mchezo. Bwana sema hii ngoma, bwana hii ngoma tumepata ngoma ya kufungia mwaka ya kupari. Bonge moja la ngoma. Anakwambia bia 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 nyama bia. Bwana, hatari kwa kweli.
Kinikuta mabatani hata uje na tagi, nimejipanga. Leta leta za kishamba, tunapindua meza iwe majanga.
Wamenipandisha shetani sana, mwaga manoti muje kudanga. Tunakula bia, tunakula bia, tunakesha mida ya wanga.
Alafu hii kula bia inakuwaje? Hii kula bia hii, yaani inavyoonekana kuna kunywa bia alafu kuna kula bia. Sasa inavyoonekana ile kula bia, bwana kula bia, kula bia nitalipa na nini? Yaani kwamba ni zaidi ya kunywa bia. Kwa nikitafsiri kwa lugha za watumiaji wa bia, umeona bwana. So bwana ili goma bonge moja la ngoma, bonge moja la ngoma, bonge moja la collaboration, bonge moja la jam. Na ngoma ambayo tayari ishaanza kusumbua mitaa. Yaani kila sehemu nikipita sasa hivi nasikia bia nyama bia. Bia nyama bia, bonge moja la ngoma. Mimi nimependa chorus kwa kweli. Chorus moja sana hapo vibe, lakini verse ya Lavalava katisha. Nenga kaja kaua. Kwa hiyo unaweza ukaona bongo piano namna gani watu wanavyoitendea haki. Lakini vile vile ukizungumzia piano kwa producer kwa producer kama Estukizi Zombie, siku hizi tunamuita shetani au jamaa acha aitwe shetani. Ujamaa ana hatari, ana hatari sana kwenye kutengeneza hizi aina ya mziki wa mapiano. Amekuwa ni producer ambaye anafanya poa sana katika miondoko hii. So hiyo ni jam kati ya Lavalava all the way from WCB Wasafi akiwa na Billnass Nenga. Wamekutana kwenye bia nyama, na hii bia nyama tukiwa tunaelekea kufunga mwaka. So ni jambo kubwa. Muhimu zaidi tu tuzingatie wakati tunaendesha, basi tusiwe tumepata bia, au kama tumeona tumepata mazingira fulani ya bia, basi hakikisha kwamba bwana rafiki yangu, hebu ni drop mtaani hapo kwanza kidogo, mimi nishapendeza, ili mambo yaende sawa, watu tu enjoy sikukuu. So the Infotainment Show kwa leo haina la ziada zaidi ya kukushukuru wewe mdau wangu namba moja, wewe shabiki yangu uliopoteza muda wako kuwa nami kuanzia mwanzo na vipindi vyote hivyo vilivyopita mpaka hapa. Hakika wewe ni wa thamani sana. Hakika wewe ni wa thamani sana. Kwa hiyo thamani yako haiwezi kulinganishwa na chochote. Hauwezi amini, sio mpaka na bia nyama. Yaani bia nyama bia, na thamani yako wewe, thamani yako ni kubwa sana. So shout out sana kwako, shout out sana kwa KAREM Climax Karim, ya memba wangu huyu kwenye kipindi hiki cha The Infotainment Show. Lakini vile vile wadau wote muhimu, wote muhimu, mnaotoa comment zenu, mnao like, mnao share, mnao view kama hivi. Kiukweli sisi hatuna la kuwalipa, hatuna, yani kila shukrani tukiitoa basi tunaiona ndogo. So nafikiri kwa leo hatuna la ziada. So till next time, shout out.